Sema fresh kama kawa.
Fresh kabisa.
Eh bwana, hongera kwa kupata alama tatu leo dhidi ya El Merrikh hapa kwa Mkapa.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hivi ule usemo ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu ndo leo mmedhihirisha. Hivi unadhani ni nini ambacho kipo ndani yenu hapa kwa Mkapa?
Kama unavyojua kwamba Simba ni timu bora, Simba ni timu bora sasa hivi Afrika. Na kama unavyojua amekuja Ahly hapa tukampiga. Kaja Vita hapa msimu uliopita, msimu ule mwingine tulimpiga. Kaja huyo nani tumempiga. Kwa hiyo sisi tuko vizuri na tuko bora, na ndio maana umeona leo tumecheza bila mashabiki, wako watu wawili watatu ambao wako uwanjani, lakini tumeweza kupata ushindi. Unatoka kufahamu kwamba Simba ni timu bora na tunafanya vizuri na tutaendelea kufanya vizuri bila mashabiki, na kwa Mkapa yoyote anayekuja hawezi kutoka.
Unataka kuniambia El Merrikh kilichowaponza leo ni rangi yao ya jezi ya njano?
Sisi hatuangalii rangi ya jezi, sisi anayekuja yoyote yule sisi tunamfunga, kwa sababu sisi tunachotaka ni kuingia robo finali kwenda nusu finali, tucheze hadi finali. Kwa hiyo hatuangalii rangi yoyote, yoyote anayekuja mbele yetu tunamfunga.
Bado alama moja ili mfuzu. Al Ahly leo amepata ushindi dhidi ya AS Vita. Unataka kuniambia hii pointi moja mtaipata kwa nani?
Pointi moja tunaweza kupata popote pale, sio pointi moja tu. Sisi tunataka tushinde tupate pointi tatu. Tunataka tuendelee kukaa juu kwenye kundi letu, tuendelee kuongoza. Tumfunge Vita akija na tumfunge Al Ahly tukienda kwao. Kwa hiyo sisi tunahitaji ushindi, hatuhitaji sijui pointi moja wala pointi ngapi. Sisi tunataka kufunga tuweze kupata pointi tatu au pointi sita zilizobaki tuweze kuzipata zote, ili tuendelee kukaa pale juu na tuonekane kwamba Simba sasa hivi imejidhatiti na tuko bora zaidi.
Mchezaji gani amekukosha sana leo?
Wachezaji wote wako vizuri, timu nzima imecheza vizuri na wameperform vizuri kabisa, na ndio maana tumepata ushindi.
Asante Agi.
Asante sana.
Inakuwaje bro?
Eh bana, poa, inakuwaje?
Hongera sana kwa kupata alama tatu, mzee wa kuwakela na wewe.
Bana, nashukuru. Yes, nasema vipi, nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametujalia neema yake, anaendelea kutupa neema watu wa Simba. Nasema vipi, Mungu tuko pamoja naye kwa sababu tumemkangia mayai, tunamridhisha Mwenyezi Mungu. Anafanya hivi vitu ambavyo tunavyotaka sisi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leo hii tumezuiliwa kuingia uwanjani, lakini najua kwamba wachezaji wamejituma, kwamba wanajua kwamba wa mashabiki wao wako nje wanasapoti, ndio maana mpata matokeo haya. Mimi nimshukuru Mungu sana, nishukuru Simba iko pamoja na sisi mashabiki wote. Tunasema vipi, Simba nguvu moja daima milele, tunapambana. Mtu yoyote anakuja hapa anafungwa. Tunahitaji alama moja na tutaipata tu kwa AS Vita.
Alama moja utaipata kwa nani?
AS Vita anakaa, anakuja kwa Mkapa. Hatujajua kwamba CAF kama ataendelea kutuambia tusiingie mashabiki, lakini na imani kwamba Simba itaperform bila mashabiki wao, bila kuangalia si wakina nani wanapiga kelele, watashinda. Yaani watashinda. Tunaambia kitu kimoja kwamba Mungu sisi tumemkangia mayai. Mungu sisi tumemkangia mayai. Tumetoa fitina tusiingie uwanjani, lakini Mungu amekataa, amesema hao hapa ushindi leo. Kama hivi tumepewa ushindi, tunaambia vipi? Hata draft lina vyumba lakini halina mpangaji wala dalali. Nasema hivi, usizuie maji kwa nyavu.
Asante bro.
Poa kabisa.
Kwanza hongera kwa kupata alama tatu hii leo ukiwa hapa kwa Mkapa ambapo wenyewe mnasema ni machinjioni na hatoki mtu.
Ndio. Sisi kwanza naitwa Justin Joel Mwakitalima kutoka tawi bora wekundu wa Terminal mwanzo mwisho. Yaani matokeo haya sisi tumeyafurahia kwanza. Tumefurahia matokeo haya kwa sababu moja ama nyingine. Sisi tulisema wacha inyeshe tuone panapovuja. Yaani wacha inyeshe tuone panapovuja. Hii ndio Simba. Tumeamua leo kusema wacha inyeshe tuone panapovuja. Mpira umepigwa, tumechukua pointi 3 na magoli 3. Sasa hivi tuna pointi 10. Tumebakiza mechi 2. Tunamwomba inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia. Vita akija anatoboka. Tunaingia robo fainali kwa pointi 13 tukiongoza kundi.
Mzee, nikuulize swali.
Niulize swali.
First 11 inasemekana first 11 ya Al Merrikh ni wale nane ambao wamepatikana na ugonjwa wa corona, hivyo Simba wametumia hiyo nafasi. Unaizungumzaje hili?
Hata wangekuwepo, yani hata wangekamilika leo walikuwa wanapasuka tu. Tulisema kwa Mkapa hatoki mtu. Yani tulisema kwa Mkapa hatoki mtu na hajatoka mtu. Wenyewe wameliona pira biliani. Sisi hatujui kama ni corona, sisi hatujui kama ni nini, watajua wenyewe kama wameathirika na corona.
Unadhani kilichomponza El Merrikh